Mungu akubariki sana, na kama alivyosema mchungaji wetu kiongozi, kesho tutakuwepo hapo ndani, na nimekuambia tenga muda kwa ajili ya ibada. Haleluya. Unapokuja ibada ya kwanza, tamani unganisha. Jana nilikwambia kule kanisani kwangu ninawaambiaga itenge Jumapili iwe siku ya Bwana, na tutatamani watu wa ibada zote tuwahudumie. Mara nyingi watu wa ibada ya kwanza tunashindwa kuwahudumia sana kwa sababu tunakimbizana na muda. Lakini hebu tenga siku yote kwa ajili ya kuonana na Yesu. Sema amen. Sema amen. Lakini nawe ambaye nimekuombea tangu siku ya kwanza, nitaongea kidogo leo, lakini kesho hapo ndani nitakuwa nina maombi maalum ya kukuambatanisha na madhabahu ya kimungu. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo njoo wai mapema, unatoka mbali, wai mapema sana. Wai mapema sana. Na tutakuwa na muda mzuri wa kuomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu chako cha Waamuzi, ile sura ya 6 mstari wa 11. Nitarukaruka mistari, lakini wewe ukiweza soma mpaka mstari wa 27. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mwambie jirani yako, wewe ni shujaa. Ongea naye tu, mwangalie, mwambie wewe ni shujaa. Mwangalie usoni, hata kama anaonekana cha kutumaini hana, mwambie lakini wewe ni shujaa. Ongea naye hata kama anatia huruma, mwambie wewe ni shujaa. Hata kama hajala chakula cha mchana anaonekana, mwambie wewe ni shujaa. Mwambie kuna vitu vinavyosababisha usiwe shujaa ambavyo tutakuwa tunashughulika navyo leo. Pigie Bwana Yesu makofi mpaka mbinguni wasikie. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo sana katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Hebu mwambie jirani yako, Mungu atakuwa pamoja nawe. Pigie makofi mpaka mbinguni wasikie. Nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Mstari wa 17, naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele zako, mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Ninaruka, ninaenda mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ninaomba ongea na huyo jirani yako uliyekaa naye, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaongei, mtikise, hujala chakula cha mchana kwake wala hajakununulia soda. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie amani iwe pamoja nawe. Mwezi wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Mwambie usiogope, hutakufa.
Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waebiezeli. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera. Ulibariki neno lako Yesu, katika jina lako sema amen. Sema amen. Nitaruka nisome mstari wa 27. Hata ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda wakati wa usiku. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi mengi. Unisikilize. Hapa niliposoma pamenitoa mahali. Pamenitoa mahali, nitakueleza kule mbele. Lakini pia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimeona Yesu akitenda mambo makubwa mno, nitakueleza. Kwa kupitia hapa nimesoma, nimevunja madhabahu za kabila mbalimbali. Watu wa Moshi watanielewa, nimepita kule Kibosho, nimepita Malangu, nimeingia Lombo, huko kote nilikuwa naziendea madhabahu. Haleluya. Jamani, haleluya. Nimesafirishwa na watu wa koo mbalimbali. Siku moja nikasafirishwa na mheshimiwa mmoja, kiongozi mkubwa tu kwenye serikali yetu, anatokea pande za Moshi, maeneo ya Machame, na nitakueleza kule mbele. Amenipeleka kwa ajili ya kushughulika na madhabahu. Haleluya. Jamani, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi. Ninampenda Gideon. Hebu sema Gideon. Malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Nilikuwa namwambia mtu mmoja wa dini fulani Msabato, akakutana na mimi akaniambia, Mwahangila, mnamhubiri Yesu njiti. Nikamwambia leo nitakuongoza sala ya toba kwa makofi. Huwezi ukamuita Yesu wangu njiti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, si mnasema alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, huyo ni njiti. Nikasema kumbe ni hivyo, ujue unaongea na msomi wa Biblia. Nikasema kaa chini kwanza nikutambulishe Yesu. Nikamwambia kabla misingi ya dunia haijaumbwa alikuwepo huko juu mbinguni. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. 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 Nikamwambia kuanzia pale kitabu anashuka kwa sura nyingine, anapoanza Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, haitwi neno wala Yesu, ila yupo. Haleluya. Anafanya kazi na Musa, Anatembea na Musa. Nikamwambia kwenye Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki anakuja kwa jina jingine. Mahali popote unapokuta pameandikwa malaika wa Bwana kwa herufi kubwa, huyo ni Yesu mwenyewe. Piga Bwana Yesu makofi mengi. Tikise jirani yako, mwambie usicheze na Yesu wa walokole. Mwambie nenda kachezee Yesu anayeambatanishwa na maji na vitambaa na leso na sabuni. Huyo Yesu pumbafu, hana akili, hata meno hasugui. Lakini Yesu ambaye jina lake linajitosheleza ni namba nyingine. Pige Bwana makofi mengi. Nikamwambia yule bwana, nikamwambia yuko anafanya kazi, anafanya kazi kwenye Agano la Kale, yupo anaitwa malaika wa Bwana, na hapa nimemuona, nitamueleza. Nikamwambia unapokuja kwenye Agano Jipya anakuja kwa jina jingine, anaitwa Yesu, na Marko anamfafanua. Unapenda niseme jina jingine anaitwa Masihi, maana yake mkombozi. Kwenye Agano Jipya amekuja kukomboa na anajitambulisha, anasema sijaja kuitangua Torati, bali nimekuja kuitimiliza. Maana yake ina mapungufu. Sema amen. Sema amen. Nikamwambia yule jamaa, mahali pengine Yesu anajiita, mimi ndiye Bwana wa Sabato, yeyote atakayenipokea mimi ameipokea Sabato. Na Sabato maana yake pumziko takatifu. Yeyote aliyempata Yesu, Sabato imeingia ndani yake, yani pumziko limeingia ndani yake. Nikamwambia sema Bwana Yesu, maana yake umemtukana Yesu, umesema njiti wakati alikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, hata kabla ya babu yako na bibi yako hajazaliwa. Nikasema nakulamba makofi, sema Bwana Yesu. Anasema Mwahangila, sikujiandaa kuokoka. Nikaenda kulamba makofi, sema Bwana Yesu. Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie Yesu wa walokole. Malaika wa Bwana anamtokea Gideon akiwa anapepeta ngano, na inaonekana anaificha machoni pa Wamidian. Maana yake anapepeta Wamidian wasimuone, maana wakimuona lazima watamnyang'anya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana anamtokea Gideon, anamwambia Gideon shujaa. Mwambie jirani yako wewe ni shujaa. Mwangalie usoni, mwambie wewe una hela wewe. Mwambie una maisha wewe. Mwambie unaweza ukanisaidia buku hapo. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni washikie. Malaika wa Bwana anamwambia Gideon shujaa. Unajua ninampenda Gideon. Ni msomi huyu jamaa. Hata wewe ninaweza nikakuhubiri nakwambia wewe ni shujaa, lakini hapo ulipo unajitazama maisha yako, hivi ningekuwa shujaa ningekuwa na maisha haya? Ningekuwa shujaa hivi ningekuwa hivi? Haleluya. Pige Bwana makofi mengi na vigelegele. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi. Mbingu zinamuona shujaa. Mbingu zinamuona ana maisha. Mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Mbingu zinakuona una hela, lakini hapo hata buku hauna.
Umeishiwa hata kifurushi kwenye simu. Hivi leo kuna ndugu yako umemwandikia tafadhali nipigie. Mwenzako nilisahau hata tafadhali nipigie ni namba ngapi ngapi ngapi, lakini ukitaka kuuliza muulize huyo jirani yako, vipi tafadhali nipigie unaminya ngapi? Haleluya! Mbingu zinakuona shujaa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sema mimi ni shujaa. Piga kelele, sema mimi ni shujaa. Gideoni akaambiwa, Gideoni shujaa. Mbingu zinamuona shujaa, lakini duniani anapepeta ngano, anaificha machoni pa Midiani, lakini mbingu zinamuona shujaa. Unapenda niseme shujaa anaogopa wa Midiani. Shujaa anaogopa wa Midiani wasije wakamnyang'anya ngano. Haleluya. Mbingu zinakuona shujaa, lakini mwenye nyumba anadai kodi ya nyumba imeisha, umechanganyikiwa. Mbingu zinakuona shujaa, hivi uelewe jioni utakula nini menyu. Mbingu zinakuona shujaa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Gideoni akakataa, akamwambia hapana, mimi sio shujaa. Malaika wa Bwana anajibishana naye, anamwambia wewe ni shujaa. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Gideoni anajibishana na huyu malaika wa Bwana ni Yesu mwenyewe. Maana yake anajibishana na Yesu. Unajua ninalipenda ni Gideoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapookoka maana yake unajibishana na Yesu. Yesu anakuambia wewe ni shujaa, ambia no, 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 no. Huwezi ukaniita shujaa na maisha haya nilionayo. Anasema wewe ni shujaa, ambia hapana. Shujaa anasukaga twende kilioni. Ah, wewe ni shujaa, hapana. Shujaa anaendaga kunyoa nywele, mama anashinda kwenda saluni hata 30,000 20,000 anakata nywele. Hapana, shujaa anaingia saluni zozote. Haleluya, haleluya. Gideoni akamwambia mimi sio shujaa. Akasema ya kwamba yako wapi matendo makubwa waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, sio wewe ambaye umetutoa Misri na leo umetutia kwenye mikono ya Wamidian? Yako wapi matendo? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ziko wapi baraka ambazo Biblia inasema ukimwamini yeye hapa duniani utakula mema ya nchi na kisha baadaye uzima wa milele? Iko wapi ahadi tuliyoahidiwa? Ninaomba jioni ya leo dai, hebu sema na dai. Piga kelele, sema na dai. Na hapo ndani kesho nina maombi ya kuwaombea watu na kuiambia hiyo madhabahu lazima itamke ushujaa, lazima itamke maisha bora, lazima itamke afya njema. Wanaotaka viwanja wapokee, wanaotaka magari wapokee, wanaotaka nyumba wapokee, wanaotaka hela wapokee. Ni zama za walokole kuwa na hela. Sema ameni, ameni. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Mimi baba nina hela mpaka natamani kujiteka. Kule Mbeya niko section ya Rwanda. Section ya Rwanda. Hakuna mchungaji anayenizidi kutoa fungu la 10. Ho. Sifikiri nabarikiwa ili mradi, na nilimwambia Yesu sitaki mchungaji kwenye section yangu wa kunizidi kutoa zaka. Haleluya. Nitakueleza hapo ndani, maana ninajua nini maana ya madhabahu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Gideoni alipo jibishana na malaika, malaika wa Bwana akaona huyu jamaa yuko serious. Uwe serious kumtafuta Yesu na kuokoka. Akatulia akasema, anyway, wacha nikwambie Gideoni. Akamwambia wewe ni shujaa, lakini kuna vitu ambavyo vinafanya usiwe shujaa. Wewe una hela, lakini yapo mambo, vipo vitu vinasababisha usimiliki hiyo hela.
Unapenda niseme wewe una afya, lakini vipo vitu ambavyo vinasababisha afya yako isije. Wewe ni shujaa. Gideoni akamwambia ni nini? Malaika wa Bwana akamwambia ni madhabahu ya baba yako Yoashi. Piga makofi mengi mpaka mbinguni wasikie. Nisikie vigeregere ya kina mama, nisikie miruzi na vuvuzela liwe linaimba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga kelele, sema ewe madhabahu ya ukoo, ewe madhabahu ya mababu na mabibi, unayekontrol maisha yetu, unaweka maisha ya kufanania, uchumi wa kufanania. Piga kelele, sema ndoa za kufanania. Kuna mtu mmoja haongei, ongea mpaka mizimu kwenye mkoa wenu isikie. Sema ewe madhabahu ya ukoo, ewe madhabahu ya kikabila, uliyekamata baraka yangu, umekamata ndoa yangu, umekamata uchumi wangu, unaseti maisha ya kufanania. Vile walivyoishi akina babu ndivyo waliishi wazazi, eti ndivyo naishi mimi. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, sema leo najitenga na wewe. Sema leo ninakubomoa. Sema vina saba vya damu, vina saba vya damu, DNA yangu isome damu ya Yesu aliye hai. Pige Bwana makofi mengi na vigeregere. Mwambie jirani yako ndio natoka. Mwambie kumbe mimi ni shujaa, ila kuna vitu vimezuia ushujaa wangu, leo vinaondolewa. Piga makofi, makofi, makofi. Unapenda niseme? Gideoni akaambiwa vina saba vya damu, madhabahu ya baba yako Yoashi bado inafanya kazi. Akasema wewe ni shujaa, lakini madhabahu ya Yoashi bado haijabomolewa. Unapookoka maana yake nini? Unapookoka, ninakuombea hapa katika ulimwengu wa roho, ninakutenganisha na madhabahu ya ukoo wenu. Sema amen. Katika ulimwengu wa roho ninakutenganisha na vina saba vya damu kwenye ukoo wenu. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie damu ya ukoo wenu inasoma nini? Ongea naye, mwambie inasoma nini? Mwambie kwenye mambo ya uchumi, kwenye mambo ya ndoa, afya, inasoma nini damu ya ukoo wenu? Vina saba vya damu. Mwambie leo tunataka tukuhamishe, tukuambatanishe na damu ya Yesu aliye hai. Mwambie damu ya Yesu inanena mema. Lazima ikanene afya, ikanene utajiri, ndoa yenye amani. Unapenda niseme? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Gideoni alipoambiwa akasema, nenda kaibomoe madhabahu ya baba yako Yoashi. Na akamwambia nenda kawakomboe ndugu zako kwenye mikono ya Wamidiani. Wewe ambaye ninakuombea unaenda kuwa lango la baraka. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wewe ambaye unaokoka leo unaenda kuwa tajiri wa kwanza kwenye familia yenu. Hata kama ulifeli darasa, ninayeongea na wewe nilifeli darasa kwa viwango vya TBS. Nilipata division 0 iliyothibitishwa kwa viwango vya TBS. Biology, physics, mathematics, F, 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 F. Nikalipiti mwaka mwingine nipate hata kadika biology niweze kwenda labda nursing. Mitihani ilipotoka afadhali F ya mwaka jana. Ndio nikafeli kwa viwango vya TBS. Ninawaambiaga washirika wangu pale kanisani, nina washirika wengine wafanya kazi wako pale, wafanya biashara wako pale, ninaambia yule yule mwenye division 0 iliyothibitishwa kwa viwango vya TBS, hakuna mshirika anayenifikia hela Ninayotengeneza mwishoni mwa mwezi. Na nikasema usije ukafikiri ni sadaka unazotoa. Sadaka unayotoa haifiki hata robo ya pesa ninayoitengeneza mimi. Nikamwambia nilifeli darasa lakini sijafeli maisha. Hiki ni kichwa mwanangu, natengeneza hela hamna mfano. Ho, ho. Haleluya. Ndipo nikajua kumbe ukimpata Yesu, hata kama umeishia darasa la 7, hata kama umeishia darasa la 4, Yesu anaweza akabadilisha maisha yako. Hata wa digrii asiweze kukufikia kwa lolote. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Tikise jirani yako, mwambie usinizalau. Mwambie hata kama niliferi darasa sijaferi maisha. Mwambie ninapompokea Yesu ni maisha tosha. Pigie Bwana makofi mengi mengi mengi. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sikiliza, Gideoni akaenda kuvunja madhabahu ya baba yake Yoashi. Unaposoma ule mstari wa 25, 26 anasema, na ule mstari wa 27, kwa sababu aliogopa watu wa mji, alienda wakati wa usiku. Nilipofika eneo hili na nikaona tumezaliwa familia ya kimaskini, hakuna msomi kwenye ukoo wetu. Msomi alikuwa ni mmoja, ni baba tu alisoma, naye aliishia darasa la 7B na cheti hamna, peke yake ukoo mzima, na ndiye alikuwa ndio tajiri wa kwanza kwenye ukoo, anamiliki baskeli Phoenix Foot Black, ukoo mzima peke yake. Amejenga kanyumba kamgongo wa tembo, chumba seble, chumba pale sebleni, ameweka viti vya mtego wa panya, wale watu wa zamani wanavifahamu na vikunjulua. Mzee akikaa anaendesha baskeli yake Foot Black Phoenix, anasema shedabu, nimesoma paka mlo. Na sisi tukazaliwa kwenye hiyo familia, tukajaribu kusoma, elimu zinagoma, vina saba vya damu vinasema kwenye ukoo huu inasoma darasa la 7B na cheti hamna. Ninawaambiaga wazazi, usimtandike mtoto huyu akirudi ameferi darasa, amepata division 0. Usimtandike. Unapenda niseme, usitandike. Hata ungeambiwa kwamba imepata division 0, unasema amefeli, usitandike. Kwanza anza kuuliza kwenye ukoo wao ni nani aliyewahi kutoboa akafika level fulani ya kielimu. Utagundua wote wameishia level fulani. Hapo ndipo utajua sasa kuna vina saba vya damu vinavyosoma. Unapenda nikwambie, vina saba vya damu vinasoma kwenye familia hii. Wataishia level fulani kielimu, lakini kiuchumi wataishia hapa. Hakuna mtu anatakiwa avuke. Anapotakiwa avuke, kuna kitu kinatokea kinamrudisha pale pale. Akishika pesa anataka afanye malengo, aidha anaanza kuumwa yeye au mke au katoto au wazazi. Ile pesa aliyoikamata inaishia kwenye matibabu na magonjwa. Baadaye anasema nilipanga nifanye malengo fulani, lakini bahati mbaya nikapata pesa, ila katoto wa mzazi au mke akaanza kuumwa. Yeye anajua ni jambo la kawaida, lakini kumbe kwenye ule ukoo vina saba vya damu vinasoma wataishia hapa, hakuna atakayepanda. Hebu sema ninachomoka katika jina la Yesu aliye hai. Sema nachomoka katika jina la Yesu aliye hai. Jigonge kifua, sema mimi ndio nakwenda kuwa lango la baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Kwa hiyo unaweza unapambana, lakini pia kuna vina saba vya damu inasoma kwenye ukoo wao. Ipo madhabahu ambayo ilishanenewa kwenye ukoo kwamba hawa wataishi hivi na hivi na hivi, hauchomoki. Gideoni, Biblia inasema ya kwamba Alipogundua kumbe shida ni madhabahu ya baba yangu Yoashi. Bwana sifiwe. Akachukua vijana wake usiku wakaiendea madhabahu. Na mimi nilipokuja kugundua sasa nimeokoka, kila ninachofanya hakiendi, ninajaribu hakiendi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Unajua kuna vita ya nje, kuna vita ya ndani. Sasa huwa madhabahu za ukoo zinafanya connection na madhabahu za kichawi maeneo unayoishi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa mashambulizi mno, lolote unalolifanya halifanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipogundua, nikagundua anyway, nikaanza kuangalia nimezaliwa kwenye kabila gani, nikafuatilia kabila langu ni kabila gani. Mimi ni Msafwa kule Mbeya. Kuna makabila makubwa mawili, Wasafwa na Wanyakyusa, na mzee wangu anajua Wasafwa, manake wenyewe Wasafwa miaka hiyo hawakupata neema ya wokovu mapema. Kwa hiyo wenyewe neema ya wokovu ilipita pembeni, kwa hiyo wakakimbilia milimani. Wao wakawa ni watu wa matambiko, mazindiko, na ndio maana Wanyakyusa wakapokea neema ya Injili, wakaleta Injili pale Mbeya haraka. Walipoipokea neema ya Injili wakasababisha Mbeya ikapokea Injili. Lakini kabila langu mimi, wao wakadiri na matambiko na mazindiko. Unapenda niseme?